Wa Tume ya Uchaguzi waliandamana katika maeneo ya Mbeya na Dodoma wakilalamikia kuhusu posho na malipo yao.
Zoezi la kuhesabu kura limefanyika katika chuo cha ualimu TIA tawi la Mbeya, ambapo wasimamizi hao wasaidizi pamoja na makarani walimaliza kazi yao kabla ya kutawanyika kurejea majumbani mwao. Wakiahidiwa kulipwa stahili zao, waliondoka baada ya kazi na kurejea majumbani mwao, lakini haikuwa hivyo, na badala yake wakaamua kurejea kwa maandamano huku wakisindikizwa na jeshi la polisi.
Wasimamizi, makarani, wasaidizi namba 1, namba 2 watupe haki yetu na iendane na mikataba yetu na ratio ambazo wenzetu wakiongezewa kama hivyo wameongezewa 115,000, na sisi wangetuongezea, matokeo yake wanatupa 25,000. Haviendani na ratio ambayo yani kila mtu tungekaribiana na kazi tumefanya as a team.
Sasa sisi tunataka tujiulize, kwa nini wenzetu wanapewa laki na kitu alafu sisi tunapewa shilingi 25,000? Hapa pana nini katikati? Au sisi tunafanya kazi za kudharaulika? Na kama tunafanya kazi za kudharaulika, kwa nini wasituambie?
Wenzetu wanapewa 110,000, wengine 105,000. Sisi tumeambiwa tunapewa 25,000, kitu ambacho sio sawa. Kazi tumefanya pamoja, shughuli zote tumefanya pamoja, kuhesabu kula, kusimamia. Mimi nilikuwa ni karani mwongozaji, na mimi kama kuumia, mimi ndo ningekuwa mtu wa kwanza kuumia kwa sababu nilikuwa nafanya kazi nje. Kwa hiyo tunachotaka sisi na sisi tupate haki yetu sawa.
Katika makubaliano hayo waliahidiwa kulipwa ujira wa shilingi 65,000, lakini wakastaajabu kukuta kiwango kimepungua hadi shilingi 25,000, kiasi ambacho wamekikataa.
Wengine wamepewa shilingi 25,000, wengine tumegoma kuona kana kwamba kuna hela inaenda pembeni bila maelezo yanayojitosheleza. Pesa inayotakiwa tupate ni 110,000. Waliopokea wamepokea shilingi 25,000, lakini kuna wengine kwa uzalendo wamerudisha ile 25,000.
Yaani hapa tokea juzi saa 11 tumefika kwenye kituo, sijaoga na familia mpaka saa hizi. Wenzetu wameondoka hapa 110,000, sisi hapa hatujapewa. Kwa hiyo hatuelewi utaratibu. Tunachotaka wenyewe watoke kule waje hapo watupe pesa zetu, sisi tunaondoka. Hatutaki vurugu aina yoyote, kazi tumefanya kwa amani.
Hata hivyo, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Mbeya mjini Samuel Lazaro hakuwa tayari kulizungumzia suala hilo kwa wakati huo, baada ya kuonekana akishughulikia kuhesabu kura ili kumtangaza mshindi katika ngazi ya ubunge. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.